Ambacho tunaenda kujifunza wakati huu, na naamini Mungu ni mwema. Kuna nyakati katika maisha ya kila mtu mwamini ambapo huonekana kana kwamba Mungu amenyamaza. Yaani kuna wakati kwenye maisha mtu unapitia, lakini pia wakati huo inaweza ikawa inaonekana kwako kwamba Mungu amenyamaza. Bwana pesa sana. Aha, kama Mungu amenyamaza, tunapopita katika wakati huu, kwa mfano wakati mwingine wakati wa majaribu, mateso au changamoto nzito, tunaomba ila kunakuwa kuna ukimya. Yaani unakuwa unaomba lakini ajabu yake kunakuwa kuna ukimya. Bwana pesa sana. Aha. Yaani hakuna majibu unayoyapata katika kuomba kwako. Ni kana kwamba Mungu hayupo au hasikii. Hali hii huitwa ukimya wa Mungu. Yaani katika kipindi ambacho wewe unapita, unaomba, unafanya kila kitu, lakini huoni matokeo, kipindi hiki kinaitwa ni ukimya wa Mungu. Maana ya ukimya huu ni nini? Ukimya wa Mungu si kutokuwepo kwa Mungu. Yaani ukimya wa Mungu haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Haleluya. Ukimya wa Mungu haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Ukimya wa Mungu si kutokuwepo kwa Mungu. Mungu huonekana ni kipindi ambacho Mungu haonekani kujibu maombi yetu kwa njia tutakayo. Labda maana yake ni nini? Maana yake ni kipindi ambacho Mungu haonekani kujibu maombi yetu kwa njia tutakayo. Yaani maana ya ukimya wa Mungu. Maana ya ukimya wa Mungu tunapoweza kuitafasiri ni Mungu haonekani kujibu maombi yetu kwa njia tutakayo. Yaani unaomba lakini pia kuna namna ambavyo unataka Mungu ajibu, lakini kunakuwa kuna ukimya. Kwa ni kipindi ambacho Mungu haonekani kujibu kwa namna ambayo tunayoomba. Bwana pesa sana. Maombi hayaendi kulingana na imani au matarajio yetu. Maana yake hiki kipindi cha ukimya, maana yake nyingine, maombi hayaendi kulingana na imani au matarajio yetu. Yaani una imani lakini hakuna matokeo katika kile unachoamini ama juu ya matarajio ambayo unatarajia. Ni kipindi ambacho kinakuwa ni cha ukimya, ambacho ndani yake kina mambo mengi sana ya mtu kuweza kujiuliza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya tena. Haleluya tena. Okay. Lakini pia maana ya tatu, tunajihisi peke yetu kiroho, kisaikolojia na hata kimwili. Yaani kipindi ambacho mtu unaweza ukajihisi uko peke yako kiroho, kisaikolojia na hata kimwili. Mfano katika Biblia, hebu tuangalie kitabu cha Ayubu sura ya 23 mstari wa 8 mpaka wa 10. Tuone hapo maandiko matakatifu vile ambavyo yanasema. Angalia kitabu hicho tuone vile ambavyo maandiko. Tazama, naenda mbele wala hayuko, narudi nyuma lakini siwezi kumuona. Haleluya. Yaani Ayubu alipita kipindi hiki. Unaomba lakini hayaji matokeo vile ambavyo unatarajia. Lakini katika kipindi hiki si kwamba Mungu anakuwa hayupo. Mungu anakuwepo. Lakini sasa kuna namna ambavyo unakuwa unataka kumuona wewe katika kuomba kwako. Sasa hauoni matokeo kibinadamu, lakini katika ulimwengu usioonekana Mungu anakuwepo na mchakato wa kimungu unakuwa unaendelea. Anaendelea mstari wa 9 hapo. Anasema, na mkono wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumuona. Hujificha upande wa kuume hata nisimuone. Mstari wa 9 anasema hivi, mstari wa 9.
Wa 10, mstari wa 10. Asema lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa hiyo yeye anajua njia tunayoiendea, anajua unachokipitia. Anasema nikishajaribiwa nitatoka kama dhahabu. Kwa hiyo kwenye kipindi cha ukimya wa Mungu kwenye maisha ya mtu, si kwamba Mungu anakuwa hayupo. Mungu yupo, na Mungu anakuwa kwenye mchakato kabisa wa kuweza kufanya jambo. Anajua unachokipitia, anaona njia unayoiendea, anaona unayoyapitia. Lakini pamoja na kuona huko, yeye anasema hivi, Ayubu, nitatoka kama dhahabu. Kumbe kwenye yale unayopitia, pamoja na ukimya, mchakato wa Mungu upo, na ukivumilia utatoka kama nini? Dhahabu. Haleluya. Tuangalie tena katika Biblia mtu mwingine, Danieli. Aha, Daudi alilia, ni Daudi alilia, Bwana utanisahau hata lini? Tuangalie Zaburi hapo 1. Hebu angalia Zaburi ya 13:1. Anasema, Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Yaani Daudi anapita katika kipindi anasema, Bwana, hata lini utanisahau? Unajua kuna wakati tunapita unaweza ukahisi Mungu amekusahau, au wakati mwingine unaweza ukahisi kama labda ni mtenda dhambi, lakini kumbe sio. Watu wamepita kwenye Biblia ambao wametembea na Mungu kwa ukubwa na wamefanya maajabu, lakini kuna kipindi ambacho walijiuliza kwamba hivi Mungu umenisahau? Anauliza, hata lini utanisahau? Hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Yaani hata lini sasa utaendelea kunificha uso wako? Yaani hapo mtu anajiuliza, hata lini utaendelea kuficha uso wako? Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukawa unapita, lakini Bwana yuko kwenye mchakato. Kwa Daudi Bwana alikuwa kwenye mchakato. Ukawa unajiuliza hata lini utanisahau? Yaani unaweza kuwa unahisi maisha ambayo pengine umesahaulika, lakini kumbe haujasahaulika. Hata lini utaficha uso wako? Hata lini usinitokee? Hata lini usinionekanie kwenye uchumi? Hata lini usionekanie kwenye ndoa, kwenye yale unayoyafanya? Watu walipita katika kipindi hicho ambacho kulikuwa kuna ukimya wa Mungu, na ukimya huu wakati mwingine unaweza ukawa na maswali mengi sana, na kama usipokuwa kiroho na usipokuwa mtu wa ibada, inawezekana kabisa mtu akamwacha Mungu. Na ni kipindi ambacho watu wengi huwa wanamwacha Mungu, lakini wale ambao wamekomaa kiimani huwa wanaelewa, anapambana na kipindi hicho mpaka anatoka. Haleluya! Lakini pia kwenye Biblia tumwangalie Yesu mwenyewe. Msalabani alisema, Mungu wangu mbona unaniacha? Mathayo 27:46. Yesu anasema hapo, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabachthani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Yani Yesu mwana wa Mungu aliyevaa mwili akaja kama binadamu, lakini ni Mungu aliyevaa mwili. Anasema mbona umeniacha? Haleluya. Unaweza ukapita katika kipindi ambacho unafikiri Mungu amekuacha, kumbe Mungu hajakuacha, yuko pamoja. Pale msalabani Mungu alikuwepo. Kuna mambo Mungu anataka tuyapitie na tutengenezewe ukomavu. Yaani kuna hali usimwone Mungu wakati pengine kwenye kipindi ambacho unasema mambo yangu yanakwenda sawa, ila Mungu anataka pia umuone Mungu katika vipindi ambapo kibinadamu na watu wanaokuangalia wanasema kabisa huyu anaelekea kuharibikiwa, ama huyu ndo mambo yake yameishia hapo. Kumbe kwenye kipindi hicho mbingu inakuwa ina mchakato. Haleluya. Yesu akiwa msalabani, mbingu ikawa ina mchakato wa kuweza kuhakikisha mwanadamu anakombolewa. Haleluya. Kwenye mazingira magumu yoyote, amini ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe na anakwenda kutenda jambo kubwa juu ya maisha yako. Sema amen. Haleluya.
Sasa tuangalie sababu za ukimya wa Mungu. Sababu ni nini za ukimya wa Mungu? Ziko sababu nyingi sana, lakini nitakupa chache na the way ambavyo Mungu atakufunulia na wewe utaongeza hapo. Sababu ya kwanza, Mungu anatufundisha imani na subira. Andaa kabisa kitabu cha Yakobo. Mungu anakuwa anatufundisha imani na subira. Yaani kuna wakati lazima ufundishwe kuwa na imani. Na Mungu akitaka kutoa sehemu moja kwenda hatua nyingine, lazima aitengeneze imani ambayo imani hiyo ni sawasawa na ile nafasi unayokwenda kuikalia. Kwa sababu anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo lazima itengenezwe imani. Unaona nini kwenye hicho unachokipitia? Lakini subira, una moyo wa subira. Kuna watu ni wepesi wa kukata tamaa. Sasa hakuna mkuu yoyote ambaye amewahi kuwa na moyo usiokuwa na subira. Kila unayemuona aliyepiga hatua kwenye maisha yao ya kawaida alikuwa na subira. Kuna kipindi alipita cha kudharauliwa, kuna kipindi alipita cha kuchekwa, kuna kipindi alipita cha kurudi nyuma. Yaani unaenda mbele alafu unaona kama unarudi nyuma, unasaki hapo. Mungu anaangalia utakuwa na subira kwenye majira hayo. Utamuona yeye ama hutamuona yeye. Kwa hiyo hapa sababu wakati mwingine Mungu anatengeneza imani na subira. Ana akatengenezewa imani na subira. Hakumwacha Mungu kwa muda wa miaka 80. Hana mtoto, lakini aliendelea kumtumainia Bwana. Alikwenda hekaluni kusali, alikwenda kumtafuta Bwana. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine tunaviomba havijatokea. Je, una subira? Watu wanakuja wakitafuta wakati mwingine uponyaji ama wakitafuta wakati mwingine mafanikio, wanaingia kanisani. Wanapokosa subira huwa wanatoka. Na hapa inakuwa sio utatuzi wa tatizo. Mungu anakuweka mahali, anasema natengeneza imani ya huyu mtu na kuwa na subira. Kwenye maisha pia lazima uwe na subira. Na Mungu pia anataka tuwe na subira na kuwa na imani. Haleluya. Yakobo anasema hivi. Kitabu cha Yakobo 1:3-4. Kitabu cha Yakobo 1:3-4. Anasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kujaribiwa kwa imani yenu, matokeo yako mojawapo ni kuwa na uvumilivu. Unatengenezewa kuwa na uvumilivu. Tunasema kujaribiwa kwa saburi. Manake imani ya mtu inaweza ikajaribiwa. Una imani kwenye hayo mapito ambayo utapita, utabaki kuwa na Mungu, utabaki kushikilia kile ulicho nacho au utaacha? Kwa hiyo kuna kipindi utajaribiwa. Haleluya. Mstari wa 4 anasema hivi, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kujaribiwa wakati mwingine kwa imani ya mtu na kuwa na saburi kuna kutengeneza kufika katika ukamilifu. Haleluya. Kwa sababu utapita katika kipindi utaamini, lakini pia wakati mwingine kwenye hicho kipindi utakuwa unafundishwa. The way unavyofundishwa ama the way unavyokwenda mbele bila kurudi nyuma, unatengenezewa ukamilifu. Kuna mambo yatakuja mbele yako hayatakurudisha nyuma, kwa sababu utakuwa na experience. Niliwahi kupita kwenye kipindi fulani, nilisimama na Bwana, nilisimama na Bwana. Kwa hiyo utapita kwenye kipindi hicho, na kuna wakati mwingine utapita kwenye vipindi, kila hatua Mungu anapotaka kumpeleka mtu, wakati mwingine Mungu hatotaka uende na watu wote ulionao ama watu wote unaofahamu kwenye maisha yako, rafiki zako, jamaa zako. Ila Mungu kwenye kipindi hiki wakati mwingine atakupa watu walio sahihi, na kuna watu ambao sio sahihi watakimbia kwenye maisha yako, lakini kuna watu ambao watavuka na wewe kwenye vipindi vyote. Kwa hiyo ukimya wa Mungu na mambo mengi, sababu ni nyingi. Haleluya, haleluya. Kwa anasema kupata ukamilifu ndani. Sababu ya pili, Mungu anatuandaa kwa jambo kubwa. Kwenye ukimya wa Mungu, wakati mwingine Mungu anakuwa anamwandaa mtu kwa jambo kubwa. Sababu ya pili hiyo, Yusufu alikaa gerezani kwa miaka mingi. Mungu alikuwa anamtengenezea nafasi ya ukuu. Hebu angalia Yusufu, anaambiwa utakuwa mtu fulani. Mungu akumwambia utakayoyapitia mbele. Yusufu anaingia gerezani, anakaa miaka kutosha, kesi ya kusingiziwa. Manake wako watu waliomfahamu na yamkini kabisa walitamka, tuone atafika wapi, tuone Mungu wake. Ndio ameishia hapo, ameishia hapo kabisa. Jambo linapompata mtu, wako watakaonyanyuka kusema. Lakini Yusufu akiwa gerezani, Mungu hakuwa amenyamaza. Mungu alikuwa kwenye mchakato, anatengeneza nafasi ya ukuu. Ndio maana pakalazimisha watu wakosee na wenyewe wajikuta wamefungwa. Waote ndoto atafasiri, ni mchakato wa Mungu. Mtu mmoja atolewe arudi tena kwenye nafasi ile ile alikuwa nayo kwa Farao, alafu awe sababisho la Farao kumjua Yusufu, na Yusufu aende mbele za Farao akiwa na majawabu. Kwa hiyo ukimya wa Mungu haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Mungu anakuwa kwenye mchakato, anakuandaa kwa mambo makubwa mbele yake. Haleluya. Nasemaga hivi, unapopita kwenye jambo lolote, kabla hujasema chochote, mtafute Mungu na mwambie Mungu, hebu niambie kwenye hichi ninachopitia, ni wewe ama si wewe? Lakini pia kile unachotaka nijifunze kwa wakati huu, niko tayari. Watu wengi tunapopita kwenye mazingira fulani huwa tunakimbilia pengine kumlalamikia Mungu. Kumbe kwenye kila unachokipitia kina maana. Wengi huwa hatukimbilii kutafuta kwa nini napita kwenye hiki, ila huwa unapitia kufikiria wakati mwingine ni kana kwamba Mungu ameshindwa na kuanza kutafuta mbadala mwingine. Yaani Mungu anaangalia ukipita kwenye wakati huu utakuwa na njia nyingine, utakuwa na tegemeo jingine, utakuwa na mbadala mwingine, au utabaki kwake yeye, utabaki kumtegemea yeye. Kwa Yusufu alibaki kumtegemea Mungu. Mtu kama Danieli, Meshaki, Abednego walibaki kumtegemea Mungu. Wakasema hivi, ijapokuwa tanuru limechochewa kwa moto, limechochewa kabisa, ndiyo tunaliona moto unawaka hapa, hakuna atakayemsujudia, atakayesujudia sanamu iliyotengenezwa na Nebukadnezar. Tutabaki pale pale. Kama Mungu huyu tunayemwamini asipotuokoa, basi kufa na tufe. Hebu angalia mtu kama huyu mwenye imani kwamba kama Mungu huyu asiponiokoa, basi acha kufa na nife, niko tayari kufa. Kama Mungu huyu asiponiponya, acha nife, siendi kwa waganga, mwili wangu hauchanjwi chochote, sitotegemea miungu, kama kufa na nife. Kuna watu wamefika kwenye pointi hiyo, unaweza ukajaribiwa kabisa kwa njia ya magonjwa, alafu Mungu anaangalia, je, na kipindi hicho wanakuwepo watu wengi ambao watakwambia pita huku, pita kule, pita kule, pita kule. Kuna watu wamejaribiwa kwenye hayo maeneo lakini wakashindwa. Wakashindwa. Nashindwa kabisa. Anakuta anaangukia kwenye mikono mingine na anapoteza hata kile alichokuwa nacho. Sasa Mungu atakujaribu. Je, utasimama kama kina Danieli? Tanuru la moto linawaka pale, limechochewa mara saba zaidi. Unaona moto huo? Mpaka wanashikwa, wanapelekwa. Unaona tundu kabisa ila hapo. Manake wangeomba po wakasema tuko tayari. Tuko tayari tuanguke na tusujudie sanamu ya mfalme ambayo ameitengeneza. Lakini wao wakasema hatutosujudia. Tutabaki vile vile ya kwamba Bwana asipotuokoa tuko tayari na tufe, lakini tutakufa kwa ushujaa mmoja, tulimwamini yeye. Hakuna ukuu unaokuja kirahisi. Hakuna neema yote inakuja kirahisi. Hakuna kwenda hatua moja inayokuja kirahisi. Kila hatua inakuja ikiwa na vipimo vyake. Ina vipimo vyake. Utasimama na Mungu wakati ambapo unaambiwa utabaki na Mungu au tukufukuze. Utabaki na Mungu. Utabaki na Mungu. Kwa hiyo wako watu ambao walipimwa na wakavuka.
Kwa hiyo wakati mwingine, sababu ya pili, Mungu anatuandaa kwa jambo kubwa. Unapitishwa, kumbe unaandaliwa kwa jambo kubwa lenye utukufu mkubwa. Utapita kwenye mazingira fulani. Haleluya. Utapita kwenye vipindi fulani, ila kuna jambo kubwa linaloandaliwa. Sababu ya tatu, Mungu anataka tujitafakari na kujitakasa. Wakati mwingine kwenye ukimya, Mungu anataka ujitafakari. Hivi maisha yangu, mienendo yangu, niko sawa au kuna mahali ambapo nimeteleza? Kwa hiyo unapojipeleleza, kisha utaomba utakaso. Utaanza kutengeneza na Mungu. Kwa nini umeona? Kwa hiyo wakati mwingine ukimya utakujengea maswali mengi. Na katika maswali mengi utasikia sauti wakati mwingine Mungu anakuambia cha kufanya kwa nyakati hizo. Haleluya. Mungu atakwambia cha kufanya kwa nyakati hizo unapopita kwenye kipindi kama hicho. Kwa hiyo Mungu anataka tujitafakari, unajitafakari. Kwenye ukimya wa Mungu kuna kujitafakari. Wakati unaona vitu haviendi sawa, kuna kujitafakari. Ni kama unapewa mwaliko wa kujitafakari njia zako, mambo yako, maisha yako. Wakati una maswali mengi hapa, naamini Roho Mungu anaweza akakutokezea akakwambia cha kufanya. Kwa wakati mwingine ukimya wake unaleta hali ya kujipeleleza. Je, niko sawa? Natimiza mapenzi ya Mungu ama siko sawa? Unakuwa na maswali mengi. Mbona wakati labda nilipokuwa naishi hivi vitu vilikuwa vinakwenda sawa, nilipoacha vitu havikwenda sawa. Nilipokuwa namtolea Mungu nilikuwa naona mpenyo. Nilipoacha kutoa ndio naanza kuona mambo yangu hayaendi sawa. Nilipoacha kuomba ndipo naanza kuona naanza kupata mashambulizi. Lakini wakati naomba nilikuwa niko sawa, vitu vilikuwa vinaenda sawa. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho utajitafakari kwa vitu vingi sana. Haleluya. Haleluya. Okay. Jambo jingine tuangalie jinsi ya kumtumaini Mungu katika nyakati za ukimya. Tuangalie jinsi unaweza kumtumainia Mungu katika nyakati za ukimya. Haleluya. Jinsi unavyoweza kumtumainia Mungu katika nyakati za nini? Za ukimya. Bwana Yesu sana. Jambo la kwanza ni kuendelea kuomba hata bila majibu. Jinsi ya kumtumaini Mungu katika nyakati za ukimya wake. Yaani unaona kuna ukimya kwenye maisha yako, unaomba lakini haupati matokeo. Na huku nimekwambia kwamba si kwamba Mungu anakuwa amekuacha. Mchakato wa Mungu unakuwepo, unaendelea. Sasa unafanya nini katika kipindi hiki? Jinsi ya kumtumaini Mungu katika nyakati za ukimya wake. Yaani Mungu unaona kuna ukimya. Ehe. Jambo la kwanza ni kuendelea kuomba hata bila majibu. Yaani ni kuomba hata kama hauoni majibu. Unaomba. I mean, Elia aliwahi kuomba, nafikiri mvua ikawa imeacha kunyesha. Lakini ikifika kipindi ambacho sasa anaomba ili mvua inyeshe, alikuwa anamtuma msaidizi wake. Anaenda anamweka angalia wingu. Anarudi anamwambia hakuna. Jamaa anaenda kuomba, anamwambia nenda. Kana kwamba yule aliyekuwa anatumwa mpaka akawa anaona huyu vipi? Mbona hakuna hata dalili ya wingu? Maana ukiangalia juu ya anga hakuna hata kawingu kadogo. Jamaa akawa anaomba bila kuacha. Tatizo wakati mwingine, yani unaweza ukawa na nia ya kwanza kwenye kuomba kabisa, mwanzoni unakuwa na nia. Lakini unapoomba ndio vitu unaviona kama havibadiliki. Wakati mwingine tena ndio unaanza kuona kama vinaongezeka. Yaani ule moto ulikuwa ni wa kawaida, ila unaanza kuona mbona nikiomba, na kwenye akili yako inakuja kwamba nikiomba ndio vitu vinaongezeka. Unaona sasa? Yaani adui ni kama anaweka kitu fulani kwenye ufahamu wako kwamba nikiomba ndio mambo yanakuwa mabaya, nikiacha kuomba inakuwa hambo hambo. Sikiliza, ni kipindi ambacho sasa yani unatakiwa kusimama na Mungu. Yaani unaomba Hata kama hakuna matokeo, ila wewe hauachi kuomba. Hata kama unaomba alafu tanuru linachochewa, kwa sababu hawa jamaa walikuwa wanaomba, wanamtegemea Mungu, wako pale wanaambiwa wasujudieni, halafu wanaona tanuru inachochewa. Yaani badala angalau tanuru labda Nebukadneza abadilishe, aseme sasa naomba tanuru lisiendelee kuchochewa, ila anasema lichochewe, lichochewe. Kumbe wewe ni mwana wa Mungu uliokoka kabisa kabisa, unatembea na Mungu sawa, njia zako ziko sawa, unajitahidi kufanya mapenzi ya Mungu. Unaweza ukawa unaomba, badala ya hali ipungue, ndo kwanza inazidi kuongezeka. Yaani inazidi kuongezeka. Sio kwamba Mungu hayupo. Hawa wanaume watatu wanatembea na Mungu kisawasawa. Wanasema Nebukadneza hakuna anayesujudia. Na Nebukadneza anasema hakuna anayesujudia. Okay, sawa. Chocheni tanuru. Badala ya tanuru lishuke, linaambiwa chocheni. Halafu unashangaa linachochewa, wanabebwa kuingizwa. Kwenye maisha yetu wakati mwingine unaomba kabisa, unaomba, unashangaa unaweza ukatoka kwenye maombi. Kwa mfano, napenda kutolea mifano ya wanandoa. Unatoka kwenye maombi, ndio hiyo siku unaenda kupigwa makofi. Unakula makofi. Unatoka kwenye maombi, ndio mwenye nyumba anakuambia naomba utoke. Tena toa sasa hivi, yani hivi. Yani amechechema. Yani katika kipindi hicho hutakiwi kuacha. Yani ni kuendelea kuomba hata bila majibu ambayo unayaona. Kwamba unatarajia hali angalau ipungue, wewe omba. Kitabu cha Luka 18:1. 18:1. Kitabu cha Luka. Haleluya. Sijui unanielewa lakini. Kitabu cha Luka 18:1. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwenye hali unayoipitia imekupasa kumwomba Mungu siku zote, kwa sababu wakati mwingine utapimwa imani yako, wakati mwingine ni wewe personal, maisha yako. Kuna kitu ambacho kitakuja, kimekuja kupima. Utaendelea kuomba? Utaendelea kumtolea Mungu? Utaendelea kufanya utumishi wako? Au ndio utarudi nyuma? Anasema imewapasa, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwa hiyo hali unayoipitia inaweza ikakufanya ukate tamaa, kwamba mbona sioni? Na adui siku zote yuko kukatisha tamaa. Lakini unatakiwa kuomba bila kukoma. Kuendelea kumtegemea Mungu kutakupa matokeo. Kwa hiyo hali unayoipitia isikufanye uache kuomba, isikufanye uchoke njiani, ila endelea kumtumainia Bwana, endelea kuomba ukiamini ya kwamba Mungu ninayesimama mbele yake atanitokezea. Haijalishi sina chakula, nimelalia maji, nimekunywa kikombe cha maji nikalala, lakini haibadilishi kwamba Yesu ni Bwana. Haijalishi kwamba yale ambayo natamani Mungu anifanyie kwa wakati huu hajayafanya, hainiondoi mimi kusema kwamba Yesu ni Mungu, ila nitabaki kumtegemea. Ndio anasema ombeni bila kukoma. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwa hiyo kumbe kuna kukata tamaa kutokana na hali unayoipitia, ila maneno nasema msikate tamaa, kuhakikisha haukati tamaa. Haleluya. Jambo la pili ambalo tunaliangalia hapa, jambo la pili ambalo tunaangalia hapa, kumbuka ahadi za Mungu. Kumbuka ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu ni zipi? Unapopita kwenye hizo nyakati ambazo huoni kana kwamba Mungu yupo anakutokea kukujibu kwenye hicho ambacho unatamani, kumbuka ahadi za Mungu. Tafuta ahadi za Mungu ambazo ni nyingi ndani ya Biblia, zisome. Haleluya. Tafakari matendo makuu ya Mungu Mungu amekufanyia kwenye maisha yako.
Haleluya. Tafakari. Hebu angalia kitabu hiki cha Isaya 41:10. Biblia inasema hivi, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Biblia inasema usiogope. Sasa tunapopita katika kipindi ambacho hatuoni majibu, kipindi ambacho ni cha ukimya, ukiwa na msomaji wa neno la Mungu, neno la Kristo likaa ndani yako kwa wingi, utakuwa na kitu cha kusimamia kwenye hiyo hali. Unaweza kusimama na andiko tu hili bila kuwa na maandiko mengi. Kila unaposimama kuomba unatafakari. Anasema usiogope. Yeye ni Mungu, anasema usiogope. Sasa hali unayoipitia wakati mwingine adui anatengeneza tuogope. Kama ni mgonjwa, unaanza kuwa na hofu ya kifo. Na hofu ya kifo ikishakuja, hautakuwa na ufanisi kwenye majukumu yako. Kwa sababu utakuwa unaona kufa tu. Utakuwa unaona kabisa sitoboi. Na hofu ikishakuja, mahubiri ya shetani kwenye kichwa chako yanakuwa mengi sana. Yaani ataanza kuzungumza na wewe kwa namna nyingi sana. Lakini neno likiwa ndani yako, anasema nisiogope. Haijalishi uchumi naopitia, haijalishi hali ya ndoa yangu, haijalishi hali ya wanangu. Amesema nisiogope. Hiyo ni ahadi. Kwa maana mimi ni pamoja nawe. Yaani Mungu yuko pamoja. Kwa hiyo unaiambia hali, mimi pamoja napitia hiki, ila imani yangu niko na Bwana. Niko pamoja naye. Ameahidi, mimi niko pamoja na wewe, usiogope. Kwa hiyo hata kama unatembea, unatembea kabisa, unasema moyoni mwako kwamba niko na Bwana. Niko na Bwana. Kwenye ndoa yangu niko na Bwana. Kwenye kazi yangu niko na Bwana. Kwenye biashara yangu niko na Bwana. Kwenye huduma nayoifanya niko na yeye. Haijalishi hali, ila mimi naamini niko pamoja na yeye. Umesimama hivi, ni ahadi yake. Anasema usifadhaike. Mambo tunayopitia kwenye maisha yetu yanatupa mfadhaiko. Unaweza kuwa umepiga hatua fulani, ukatokea unashuka. Kushuka kunatengeneza mfadhaiko kwa sababu ni hali ambayo hukuwa nayo. Unaweza ulikuwa mzima kiafya, likaja tatizo, lile tatizo linakutengenezea kufadhaika, linaondoa furaha. Sasa sema usifadhaike. Yaani usiruhusu moyo wako ukafadhaika. Usiruhusu unayoyapitia yakakuinamisha ukashindwa kuwa na nguvu ya kuyafanya mapenzi ya Bwana. Anasema usifadhaike. Kwa hiyo manake tengeneza mazingira ya kuwa na furaha. Usiruhusu mfadhaiko. Mfadhaiko utakuja kwa maneno wakati mwingine. Utasemwa. Utasemwa na watu wa karibu. Utasemwa na mke, utasemwa na mume, utasemwa na majirani zako, utasemwa na ndugu zako, utasemwa mahali pengine pa ibada. Kwa nini adui anatengeneza mfadhaiko? Asema usifadhaike. Sasa ukishakuwa na neno anasema nisifadhaike, ni ahadi yake. Kwa maana mimi ni Mungu wako. Amesema mimi ni Mungu wako. Haijalishi unachokipitia, mimi ni Mungu wako. Yupo. Mimi ni Mungu wako, usifadhaike. Asema hiyo. Anasema nitakutia nguvu. Angalia. Anasema nitakutia nguvu. Ni majira kumwambia Mungu nitie nguvu. Ni ahadi yako, umeahidi. Nitie nguvu kwenye ninalopitia. Nitie nguvu kwenye huduma yangu. Nitie nguvu kwenye ndoa. Nitie nguvu kwenye biashara, kazini kwangu, kwenye afya. Nitie nguvu. Ni ahadi ya Bwana, amesema nitakutia nguvu. Unamwambia Bwana, vitu tunavyopitia kwenye maisha yetu wakati mwingine vinatuzofisha, tunakosa nguvu. Unamwambia Bwana nitie nguvu katika majira haya. Ninaomba nitie nguvu, nisonge mbele, nisimame, niendelee. Hali ninayoipitia, e Bwana, unipe nguvu ya kupita nayo. Unakuwa na nguvu. Haleluya. Angalia mtu ambaye ana pesa mfukoni, hata kama amekwenda sokoni, anakuwa na uhakika hata kama akikanyaga fungu la nyanya kwa bahati mbaya, anajua hela ipo nitalipa. Usipokuwa wakati mwingine na hela, hata Ujasiri unapungua. Unaweza ukawa na tahadhari hata namna ya kutembea. Unajua nikiharibu hapa nitakung'utwa makofi, ama pengine naweza nikaacha chochote hapa. Nitalipaje? Nitazalilika. Sasa manake mtu akiwa na kitu anakuwa na ujasiri. So sisi manake anasema mimi ni Mungu wako, inakutengenezea ujasiri, nitakutia nguvu, ndio. Naam, nitakusaidia. Amesema nitakusaidia. Hebu angalia ahadi ya Mungu. Yaani hebu shika hiki kitu. Yaani ameahidi kukusaidia. Neno kukusaidia hajasema kwenye eneo moja. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu umesema, Mungu umeahidi kunisaidia na mimi ni mwana wako, ni mtoto wako, nisaidie kwa nyakati hizi, nisaidie kwenye maisha yangu. Yaani unakuwa ni wimbo wako. Wakati unazungumza hivi, mbingu ziko kwenye mchakato. Yesu akasema ikiwezekana kiniepuke, lakini ikiwa ni mapenzi yako yatimie. Manake kutimia kwa mapenzi ya Mungu, Mungu alianza kumsaidia. Akaanza kuwa na ujasiri na kukabili kilichoko mbele yake. Sasa anasema nitakusaidia. Mwambie Mungu umesema utanisaidia. 2025 nilikuwa na malengo na mwaka unakwenda naona kama sasa hayapo, hayajatimia. Nisaidie kufikia kwenye malengo. Nisaidie. Nisaidie kwenye hii ndoa. Nisaidie kwenye uzao wangu. Ahadi yake amesema utanisaidia. Shika andiko. Maana amesema neno lake haliji bure. Neno lake lazima lilete matokeo. Ni mbegu ambayo ikiwekwa sehemu lazima izae, lazima imee. Baba, ninakuamini na umewahi kunisaidia. Unaanza kulifaa nyuma. Mahali gani ambapo ulimuomba Mungu, Mungu akafanya? Kama Mungu ulinisaidia kununua kiwanja, najua utanisaidia kujenga, ni ahadi yako. Nisaidie sasa nijenge, nisaidie sasa, nisaidie sasa. Kama Bwana uliniponya hata kwa wakati huu, na kuna watu ambao umewaponya. Angalia Lazaro umemponya. Yule mwanamke alitoka damu miaka 12 ukamponya. Yule mtu aliyezaliwa mlemavu akakaa kwenye kisima pale, akawa anashindwa namna kwenda kujichovya. Birika anapofanyaje inapotibiriwa maji, lakini Bwana uliweza kumsaidia. Kwa hiyo unaanza kurudi, kuna maeneo Mungu amewahi kufanya kwako na Mungu amewahi kufanya kwa watu ambao umeshuhudia na ukaona hata hapa kanisani. Unamwambia Bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie niende, nisaidie nivuke, saidia mume wangu, saidia mke wangu, saidia watoto wangu. Yaani unakuwa na kitu cha kusema. Ameahidi kukusaidia. Ameahidi kufanya kitu kwako. Ameahidi kutenda jambo juu yako. Ameahidi. Haleluya. Anasema hapa, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amesema nitakushika. Ni ahadi ya Mungu. Mungu nishike mkono. Shika kwenye biashara, nishike kwenye huduma, nitakushika mkono. Anayekushika mkono wakati mwingine maana yake anakutia uwezo, wakati mwingine anakupa kitu cha kukuwezesha. Tumekuja kumshika mkono ndugu yetu mahali ambapo amekwama, tumtoe, tumuondoe. Maanake Mungu anakushika mkono kukutoa mahali ulipo. Mungu anakushika mkono ili kukupa kitu ambacho kitakufanya kwenda mbele. Anakuwezesha. Unamwambia Mungu nishike mkono, hakuna mwingine ila ni wewe. Nishike mkono kwenye kipindi hiki. Ni ahadi ya Mungu, ameahidi. Haleluya, haleluya. Hilo ni jambo la ngapi? Jinsi ya kumtumaini Mungu katika ukimya wake. Na hilo lilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu, tafakari matendo ya Mungu yaliyopita. Hebu tafakari matendo ya Mungu yaliyopita kwenye maisha yetu mpaka hapa tulipo, tangu tumemjua yeye, yapo mambo. Na hata kama hujui, ziba pua yako sasa hivi, ziba na mdomo, uone kitakachotokea. Uone kitakachotokea. Unaanza kupata shida. Jiulize, hii hewa unayoivuta na kutoa, tungekuwa tunalipa bili hapa sasa hivi. Tangu tumeingia hapa, kuna watu inawezekana wangezumarika, tunaona. Yaani mtu anafariki tunamuona.
Yaani unaweza kuwa unaomba kwamba jamani niongezeni, yani ile unataka kusongesha, havisongesheki. Ushakuwa na madeni ya kutosha, pumzi yako. Unaenda kwa jirani, niazime basi, nikopeshe. Na yeye akwambia bana, ile ubaki naona bando langu linakufika mpaka asubuhi. Hapa nawaza ikifika saa 1 nafanyaje? Yaani hapa tungekuwa yani ni shida. Unaingia kwenye ibada unasifu, alafu unajua una masaa mawili mbele. Ibada yetu wenyewe unaijua ilivyo. Unajua kabisa hapa naenda kuzima katikati ya ibada. Yaani ingekuwa ni taharuki. Sasa manake unaanza tu kutafakari Mungu kama hii pumzi. Sasa hivi hapo ukiwa na basikeli ukienda pale center kuna mafundi unakuta ana pampu yake. Ukitaka kujaza anakuambia kujaza tairi moja yeye shilingi kadhaa. Na tairi ya pili shilingi kadhaa. Hivi imagine ana pampu. We huna pampu, inabidi utoe hela ujaze. Sasa mwenye pampu hatujui wala yuko wapi. Kwa imani tunaamini yuko juu. Ana pampu hiyo ambayo anaachilia, unavuta oxygen. Unavuta. Sasa akisema tu kwamba dakika 5 yani hivi afunge. Sio kama ni bomba kule, sio ni nini. Yani afunge dakika 5 tutatafutana hapa nakwambia. Yani dakika 5 zitakuwa ni za kutosha. Kwenda akaachilie, watu wengine wameshajisaidia. Yani hivi ni kila kitu. Sasa unaanza kufikiria kama hii pumzi inayovuta sijui, ila yuko anayeitoa. Huku ni kutafakari mapenzi ya Mungu na ukuu wake. Unalala alafu hujui kinachoendelea, alafu zaidi unaamka. Haya ni matendo makubwa ya Bwana. Nilikuwa mtoto na nyonya kwenye kifua cha mama. Leo hii eti nimejitambua sinyonyi tena kwa mama. Haya ni matendo makubwa ya Bwana. Nilikaa tumboni miezi 9, then nikatoka. Haya ni matendo makubwa ya Bwana. Unaangalia uumbaji wa Mungu. Ameifinyanga mbingu, iko huko. Haina nguzo. Hakuna sehemu utaona kwamba imeshikiliwa na nguzo. Jengo hili limeshikiliwa na nguzo, lakini mbingu imeshikwa wapi? Anaamuru mvua inyeshe na anaamuru jua. Matendo yake makubwa. Ameumba, ameyatenga maji. Mahali pengine pakaitwa bahari, mahali pengine pakaitwa maziwa, mto. Ameweka mipaka ambayo maji haya hayavuki. Mvua inyeshe inavyonyesha, hayatavuka kuja kuzuru watu. Kwa nini? Haya matendo yake ni makuu. So tunapotafakari matendo makuu ya Mungu, yanatupa ushindi wa kwenda mbele na kuamini ya kwamba Mungu yupo na atatenda kwangu. Nitengenezee kamera. Bwana pesa sana. Kwa hiyo matendo makuu ya Mungu yanatupa ujasiri wa kuona tunaenda wapi, tunaelekea wapi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Haya, jambo jingine ni kwamba shikilia imani yako. Shikilia imani yako katika kipindi hiki, jinsi ya kumtumaini Mungu katikati ya ukimya wake ambao Mungu ameuachilia kwenye maisha tulionayo. Shikilia imani yako, usitoke nje ya imani ulionayo. Shikilia imani yako, usimwache Mungu. Kila unachoamini tangu umeokoka, endelea kuamini, usibanduke hapo. Shikilia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Shikilia imani yako. Sasa tuangalie matokeo ya kuvumilia ukimya wa Mungu. Yako matokeo ambayo mtu anayapata atakapovumilia mpaka mwisho. Haleluya. Yako matokeo ya Mungu. Matokeo ya kuvumilia ukimya wa Mungu, jambo la kwanza, tunakuwa watu tuliokomaa kiroho. Unapokuwa mvumilivu katika kipindi ambacho unahitaji umuone Mungu na kunakuwa kuna ukimya ukaendelea, kunatengenezwa kukomaa kiroho, kwa sababu nyakati zote utaendelea. Wewe unapomwona Danieli, Meshaki, Abednego anasema hivi, hatutoinama kusujudia sanamu ya Nebukadneza. Manake hawa watu wamefika kiwango cha ukomavu wa kiroho.
Wamemuelewa Mungu kiasi ambacho wako tayari kama ni uhai upotee ni sawa. Wamekuwa na level ya ukomavu. Kuna vitu tunavipitia kwenye maisha yetu, Mungu akitupa sababu ya kupitia, unaweza ukashangilia wala usilie. Kumbe kwenye hicho unachokipitia Mungu anataka akutengenezee ukomavu wa kiroho. Lazima upite kwenye mapito fulani. Haya mapito yatakutengenezea ujasiri na ukomavu wa kiroho. Kwa nini ulipita? Haleluya. Mara kwanza nikashuhudia mke wangu anajifungua. Nilikuwa mjini, akanipigia simu, hali imekuwa ndivyo sivyo. Na tulikuwa hatuna matarajio kwamba kipindi hicho atajifungua. Sisi tulikuwa tunajua bado siku tu za kutosha, miezi kama miwili. Akapiga akaniambia, bwana, huku mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Nafika nyumbani nakuta yuko chini na kichwa cha mtoto kinachungulia. Sijui. Kakimbizana pale. Ndio kwa mara kwanza naona kwamba mwanamke kumbe mambo yenyewe yanakuwaga hivi kwa mara kwanza. Zingine unakuwa unasikia tu. Haleluya. Haya, nikakimbilia jirani hapo. Akaja akaniambia, bwana, sasa hapa huyu ni mke wako. Ukileta ubebi hapa na uhanihani hapa, unaweza ukaua mtoto na mama. Hali alionayo huwezi kusema unaita nini, huwezi ukaita unaita usafiri, unaita aje? Yaani pale ni Mungu tu kwamba usike azaliwe aliyoko. Wote watoke salama. Akaniambia hapa bana pua, akiletaleta nini piga makofi. Nikamwambia sawa sawa. Hilo limekaa sawa sawa. Yaani somo limeingia. Nikabana pua, push. Akizembana piga kofi, pa! Push hapa. Yaani unaondoka kwenye hali ya ubebi. Unawekewa kwanza roho ya si ukatili, si nini. Yaani unakuwa jasiri kwamba wewe unabana kabisa pua. Unamuona kabisa kama macho mpaka unamwachia kidogo, unabana tena. Haleluya. Haleluya. Mpaka mtoto akazaliwa. Hasa nilivyoona ile tukio mpaka mtoto anazaliwa, kumbe huwa kinatengeneza kitu fulani. Siku nyingine sasa tulikuwa kwenye maombi ya siku 40. Tunaondoka nyumbani saa 4, tunaomba mpaka saa 11 alfajiri kanisani pale tulipoanzia. Bwana akiwa na mimba tena. Yaani Bwana. He? Na kipindi hicho pia tunajua tu kwamba yani bado na yuko vizuri. Mambo yakabadilika tu kwenye maombi saa 8 sijui saa 7 inaenda saa 8 vikabadilika. Kumbuka tayari nimewahi kupita. Haleluya. Nimewahi kupita. Nikasema hapa kama ngoma ndo ile ile ninajua formula. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Tayari nakaukoma, yani tayari nimeshaona mpaka mtu kazaliwa, kitovu kinakatwa, yani najua kwamba hapa sasa kama ndio yenyewe mtoto atazaliwa tu. Haleluya. Nikakimbia tena nikaita mama mmoja jirani. Hatuna beseni, hatuna kitenge, hatuna chochote. Tuko kanisa, kanisa liko wazi na matubaa liko wazi pembeni hapo. Haleluya. Nikakimbia nikachukua vitambaa vya kanisani, tulikuwa tunafunika Jumapili, mnafunika pembeni pembeni na vitumia. Haleluya. Bwana, kwa nini alizaliwa tena mtoto mara ya pili? Akazaliwa. Haleluya. Kwa hata sasa hivi ikitokea kutokea, sina hofu. Kwa nini? Kwenye hilo eneo tayari kuna namna fulani ambayo ninauelewa nayo. Kwamba unajua kabisa kwamba hapo ukileta ubebi baby mtoto hazaliwi na mtu anaweza akafa na mtoto. Kwa hiyo kuna sehemu nakuwa kaksi. Kama ni kofi, piga mtu kofi, pa! Sukuma. Leta mchezo hapo, sukuma. Mwegeukia. Ule ujasiri. Sasa ukienda huna, jameni mke wangu sukuma, mama Elia sukuma basi. Unamshikashika wewe hasukuma. Haleluya. Kwa hiyo sasa kumbe nini? Ukomavu. Kwa hiyo tunapopita kwenye vitu fulani inatengeneza ukomavu wa kiroho. Kwenye maisha kuna vitu tumevipitia vinakutengenezea ujasiri wa kujua kwamba hapa nitafanya hivi, nitafanya hivi, itakuwa hivi. Sasa hata sisi kwenye mapito haya tunatengenezea ukomavu wa kiroho. Jambo la pili, tunamjua Mungu kwa undani zaidi.
Yaani tunapopita kwenye mapito fulani tunamjua Mungu kwa undani zaidi. Kwa sababu kama utaendelea kusimama na Mungu, kuna namna atakavyoongea na wewe na kuna namna ambavyo utatakiwa kufanya. Sasa the way unavyofanya, the way unavyotembea, kunatengeneza kumjua Mungu zaidi. Unamjua Mungu zaidi. Wakati mwingine atakwambia kwenye hiki kipindi unachopita fanya hiki, fanya kile, simama kwenye hiki. Unamjua Mungu zaidi. Haleluya. Kama hapa tumemjua Mungu zaidi kwamba kuna watu ambao walipita kwenye majaribu, walipita wanaomba kina Daudi mpaka anasema Mungu utanisahau mpaka lini? Daudi anasema utanisahau mpaka lini? Kwamba si Mungu amemsahau. Kwa unaweza ukapita kwenye vitu ambavyo unahisi kama Mungu hajakusahau. Hapana. Iangalie maisha yako. Mungu anakuwa yuko kwenye mchakato. Mtu kama Yusufu yuko gerezani na ana ahadi ya kuwa mkuu, lakini pita gerezani. Wakati Mungu yuko gerezani, Mungu alikuwa anatengeneza kwenda kwenye nafasi kubwa zaidi ya ile aliyokuwa nayo. Lakini tena tuangalie jambo la tatu, tunapata shuhuda, tunapata ushuhuda wa imani. Matokeo ya kuvumilia katika ukimya wa Mungu, tunapata ushuhuda wa imani. Tunapata ushuhuda wa imani. Haleluya. Unapata ushuhuda wa imani. Mtu wa kwanza kununua bati kwenye ile kanisa, tubali zilichanika tulizokuwa tumeweka juu. Yaani unajua tubali waga zinaoza, zikipigwa na jua inafikia mahali mpaka inachanika, afu ikashuka na mvua ile. Yaani tubali imeoza, ukishika hata hivi linashuka tu yenyewe. Inashuka yenyewe. Akatokea mtu mmoja kutoka Mwaturore, hajawahi kurudi mpaka leo. Akaja akapaki pikipiki yake. Nikiwa pale, yani miti tu imesimama tubali, watu wanapita naye, kanisa siliko tu barabara, watu wanaangalia mpaka wanasema huyu mke na mume wamechanganyikiwa. Tubali zimeoza, hakuna hata namna kuweza kusema utanunua. Ukishika hivi inashuka. Tubali ikipigwa na jua la kiangazi, imepigwa imepigwa afu ichoke. Yaani hivi waga inashuka tu. Jamaa kaja akapaki pikipiki pale, nilipiga picha nikawa nimerusha mtandaoni kanisa lilivyokuwa. Akaja pale akasema mimi nimetoka Nyankumbu ya Kivuko, no nani Mwatulole. Nimeona nimekuja. Mungu abariki sana kwa kazi hii. Akasema mama, mimi nilichosukuma kuja hapa ni hapa sadaka yangu, naomba mnunue bati. Nakumbuka yule mtu alitoa 200,000. 200,000. 200,000, mtu ambaye ametoka tu kutoka wapi amekuja. Anaulizia mwenyewe mpaka anafika pale. Akatoa 200,000. Ile 200,000 nikamwambia mke wangu naomba tusiguse. Kipindi hicho bati ilikuwa 340,000. Tukatafuta 100,000 tukanunua bando la kwanza tukaliweka ndani. Sasa nini ninachosema, tunapata ushuhuda wa imani. Yaani kuna wakati unapovumilia, Mungu anapokuja kutokeza unakuwa na ushuhuda wa imani. Sasa kama mimi nitasema hivi, kwa mfano kama tukio hili, kama Mungu aliinua mtu kutoka mbali, akaja akasema hii hapa. Sasa maana yake haya yanatupa kukomaa. Unakuwa na ushuhuda wa imani. Hakuna mtu ambaye ameokoka asiwe na ushuhuda wa imani. Lazima uwe na ushuhuda wa imani. Kuna mahali utasimama na Mungu kisha utavuka. Umekuwa na ushuhuda wa imani ambao unaweza ukautoa, ukamwambia mtu na ikawa ushuhuda wa imani. Haleluya. Jambo la nne, tunajifunza kumtegemea Mungu si kwa hisia. Yaani tunajifunza kumtegemea Mungu si kwa hisia. Yaani unamtegemea Mungu. Daniel alimtegemea Mungu. Yaani kwamba hapa sasa kama nakufa nife, ila sirudi nyuma. Ninayemtegemea ni Mungu peke yake. Haleluya. Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tunajifunza kumtegemea Mungu. Jambo uelewe hivyo. Sasa nimalize kusema hivi, ukimya wa Mungu sio mwisho, ni darasa. Ukimya wa Mungu sio mwisho wako, ila ni darasa ambalo mtu anatakiwa alipitie. Ukimya wa Mungu Sio mwisho, ila ni darasa ambalo unapita, na hili darasa huwa sio la kudumu. Darasa hili lina mwisho wake, lina mwisho wake. Mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, manake alipitia vitu vingi sana, lakini haukuwa mwisho. Ingawa damu ilitoka miaka 12, hakufa. Mungu akampitisha kwenye muujiza. Mapito yake yalitengeneza darasa ambalo hili darasa tunajifunza hata sisi kwenye eneo la imani, kwamba kuna watu ambao walipita wakawa, ikatokea na ikawa. Lakini pia hata wakati mwingine tunapomkosea Mungu, kwa mfano Samsoni akapita katika jambo fulani, akaenda kinyume na vile ambavyo Mungu alimwambia, akaanguka kwenye mkono wa Filisti, akatobolewa macho. Lakini ifika mahali akamwambia Mungu, nikumbuke, naomba mara moja tu nijilipize kisasi. Wakati mwingine tunapita kwenye madarasa ambayo Mungu anataka kututengeneza tuwe watu imara, watu wenye uelewa, watu thabiti, watu ambao tutakuwa mashujaa. Haleluya. Kwa hiyo ukimya wa Mungu sio mwisho, ni darasa.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, likamamabosika, mwambie Bwana, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, likapasika, landabasika, labasika, landabasika, labasika. Sika, rabasika, nitie nguvu Bwana katika jina la Yesu Kristo, nitie nguvu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, landabasika, rabasika, mwambie Bwana nitie nguvu, mwambie Bwana amesema nitakutia nguvu. Mwambie Bwana nitie sasa nguvu zako, Roho Mtakatifu, nguvu zako nitie Bwana, nitie Bwana, likapasika, landabasika, ninaomba Bwana nitie nguvu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rabasika, landabasika, landabasika, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Mwambie Bwana umeahidi kunisaidia, nisaidie Bwana kwenye yale ninayopitia, yale ninayopitia, kazi yangu, masomo yangu, biashara yangu, huduma yangu, maisha yangu. Baba nitie nguvu, Baba nitie nguvu, nitie nguvu Bwana, niwezeshe Bwana, nitie nguvu Bwana. Mwambie Bwana nitie nguvu Bwana, ndiyo yupo kutia nguvu. Mwambie Bwana nitie nguvu Bwana, nikuone tena Bwana, nikuone unafanya, nione Bwana ukitenda, nitie nguvu Bwana. Mungu wa haki yangu, Mungu uliye mkuu, Mungu mwenye matendo makuu, tutie nguvu Bwana. Labasika, landabasika, nitie nguvu Bwana, nitie nguvu Bwana, nitie nguvu Bwana. Neema yako ni ajabu, tutie nguvu Bwana. Mamlaka yako ni kuu, tutie nguvu Bwana. Ndiyo Bwana, rikapasika, landabasika, rikapasika. Nabasika, likapasika, landabasika, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba tutie nguvu, neema yako ni ajabu, matendo yako ni makuu Bwana. Baba tutie nguvu, achilia nguvu yako kwa damu ya Mwana-Kondoo, likapasika, tutie nguvu Bwana, likamabarabasika, landabasika, tutie nguvu Bwana kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mwambie Bwana nitie nguvu, mwambie Bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie. Akili yangu imeshindwa, lakini Bwana nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Kibinadamu tunafika ukomo, Mungu anaanzia hapo. Labasika, labasika, unaposhindwa Mungu anaanzia hapo. Labasika, landabasika, landabasika, mwambie Bwana libosika, landabasika. Anasema nitakushika kwa mkono wa kuume. Anza kumwambia Bwana nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, nivushe Bwana, nishike mkono, likapasika, nishike mkono Bwana, lakapasika, nishike mkono Bwana, ndiyo Bwana, nishike mkono, ndiyo Bwana, niwezeshe, nishike mkono Bwana, labasika, libosika, nishike mkono Bwana, niende Bwana, nivuke Bwana, niende Bwana, niende Bwana, niende Bwana, ile ng'ambo, nishike Bwana, nishike Bwana, nishike Bwana, nishike Bwana, usiniachie, nishike, labasika, Sika, rabasika, rabasika, randabasika, nishike Bwana, nataka niende sasa, nishike Bwana, majira haya nataka niende, nishike sasa, nishike sasa, nataka niende, nishike sasa, majira haya naomba nishike, naomba nishike, majira haya nishike Bwana, nishike Bwana, wakati huu Bwana, nishike Bwana. Rabasika, randabasika, rabasika, randabasika, rabasika, randabasika, rabasika, randabasika, rabasika, randabasika, rabasika, randabasika, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono. Nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono kwa damu ya Mwana-Kondoo, nishike mkono, rikapasika, nishike mkono, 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 rabasika, randamama rabasika, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, ribosika, randabasika, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, rabasika, randabasika, randabasika, nishike mkono, nishike mkono, rikamama rabasika, randamama rabasika, randamama rabasika, randamama rabasika, randamama rabasika, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, ribosika, randabasika, rabasika, likamama rabasika, randamama rabasika, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono. Mungu wa haki yangu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu unayetenda, Mungu unayefanya, Mungu unayetenda yaliyo makuu ya Bwana. Baba nishike mkono Bwana, rikamamabosika, randabasika, rabasika, rabasika, randamabosika, rabasika, rindamabosika, rabasika, rindamabosika, rabasika, rindabosika, randabasika, rabasika, ribobosaka, rabasika, Basika, randabasika, rabasika, randabasika, randabasika, rabasika, randabasika, rabasika, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, Baba nishike mkono, mwambie Bwana nishike mkono, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rabasika, randabasika, ribabasaka, randabasika, rinamabasika, rabasika, randabasika, rabasika, nishike mkono Bwana, shike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Rabasika, randabasika, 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 nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana. Rabasika, rinamabasika, rabasika, randabasika, ishike mkono Bwana. Rakapapa rabasika, randamama rabasika, rakamama rabasika, randamama rabasika, randamama rabasika, randamama rabasika, rabasika, randamama rabasika, rabasika, rekamama rabasika, nishike mkono, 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 rabasika, randabasika, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, Baba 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 nishike mkono, rika mama rabasika, randa mama rabasika, mwambie Bwana nishike mkono Bwana, mkono wako wenye haki.